Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabb irhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alaina qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir anta ya maulana ala ma tasha'u qadir. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumi alkafirin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi ma'suma wala tad'a fina wala minna wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Ij'al allahumma khayra a'malina khawatimaha wa khayra ayyamina yawma liqa'ik. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, la ilaha ma'ahu wa la ilaha ghayruhu. Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna 'uluwan kabira. Tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadan Rasulullah arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Amma ba'du, usikum ikhwani wa nafsi awwalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Yaqulu Maulana jalla sha'nuhu fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Wala takunu kalladhina nasu llaha faansahum anfusahum ulaika humul khasirun. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni baada ya kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ametuhimiza sana kuthamini sana maisha yetu ya kudumu ya akhera kuliko tunavyothamini maisha yetu haya ya mpito ya dunia hii tuliyopo. Aliposema, enyi mlioamini, mcheni Allah. Yani kumcha Allah ni kuishi katika mazingira ya tahadhari ya kutokumuudhi, kutokumuasi, ili tutakapoondoka hapa tukarudi kwake, turudi salama, ameturidhia. Kwa hiyo kumcha Allah ni kuchukua tahadhari yote, tusiharibu kila dakika ya maisha yetu kwa kuifanyia mabaya, mabaya ambayo tukiondoka duniani tukienda mbele ya Allah yatatuchukiza sisi wenyewe. Kwa hiyo amesema, enyi mlioamini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, mcheni Allah, walitanzur nafsum ma qaddamat lighadi, na kila mtu kati yenu awe anajipima, anajikagua, awe anajifanyia tathmini kwa kujiangalia, kesha tanguliza nini litakalomfaa kwenye maisha yajayo ya kesho. Tunafurahia sana maisha yetu ya duniani na hatupendi kuondoka duniani, lakini hakuna atakayebaki hapa milele, sote ni wa kuondoka. Kwa hiyo kila mtu kwa sababu ni wa kuondoka, atumie wakati wake huu wa sasa, Atakapoondoka aondokeje, anakokwenda awe kanufaika. Wattaqullaha, na mumche Allah, inna Allaha khabirun bima ta'malun, Allah anayajua yote mnayoyafanya hapa. Wala takunu kalladhina nasullaha, jitahidini enyi waumini, musiwe kama wale watu wanaopuuza maagizo ya Allah. Nasu inatokana na neno nisiani, na nisiani maana yake kwa Kiswahili ni kusahau. Lakini msiwe katika waliomsahau Allah. Kumsahau Allah sio kwamba kusema nilisahau kama yupo. Allah ameleta maamrisho yake, makatazo yake, targhib, tarhib, yanatakiwa yawemo kwenye maisha yetu ya kila siku. Kutokuwemo maagizo ya Allah kwenye maisha yetu ndo kumsahau kwenyewe au kumpuuza. Nyinyi waumini mmeambiwa msiwe katika wenye kupuuza maagizo ya Allah. Wala takunu kalladhina nasullaha, nyinyi msiwe kama wale wanaopuuza maagizo ya Allah. Kwa sababu ya kupuuza maagizo ya Allah, fa ansahum anfusahum, Allah na yeye wanaopuuza huwaacha hivyo hivyo kwenye upuuzi wao, hawalazimishi kwa nguvu warudi kwenye taa, na wanapofanya maasia hawazuii kwa nguvu waache aliyowakataza. Akamalizia hiyo aya kwa kusema ulaika humul fasiqun, wale ambao wamepuuza maagizo ya Allah na Allah akawaacha kwenye upuuzi wao, akawaacha kwenye hali ya kupuuza, yani hawashtui, hawalazimishi. Ulaika humul fasiqun, hao ndio walioasi kwa Mola wao. Nyinyi msiwe kama hao. Ndugu zangu katika imani, Allah pia ametuambia katika Qur'ani sura ya 7 aya ya 6 mpaka ya 9. Sura ya 7 ni Suratul A'raf. Amesema Allah, falanasalanna alladhina ursila ilaihim wala nasalanna almursalin falanaqussanna alaihim biilmin wama kunna ghaibin walwaznu yawmaidhin alhaqqu faman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun waman khaffat mawazinuhu faulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu biayatina yazlimun. Tafsiri ya hizi aya ni kwamba Allah anatuambia ingawaje tunapuuza au tunajitia kusahau, tunathamini sana maisha ya dunia kuliko kujitayarisha na maisha ya kudumu ya akhera. Muda tunaotumia kujenga dunia yetu ambayo tunaiondoka, tutaihama, tunapoteza muda huo kutumia kwa kuyafanya ya kutufaa akhera tunakokwenda, ambako tutabakia milele. Allah ametuambia kwenye hizo aya, falanasalanna alladhina ursila ilaihim, siku ambayo mtakutana na Mola wenu baada ya dunia hii kwisha. Falanasalanna alladhina ursila ilaihim, siku hiyo tutawahoji wale ambao tuliwapelekea mitume. Na sisi tunajua mtume kaja, kafundisha aliyofundisha, kaamrisha aliyoamrisha, kaonya aliyoonya, lakini hatukumbuki katika alichofundisha, wala hatutekelezi katika alichoamrisha huyo mtume, wala hatujikingi na katika alivyokataza huyo mtume. Tunaishi kienyeji yenyeji tu. Lakini Allah anasema leo furahieni maisha yenu ya mpito ambayo mtayaondoka. Kuna siku mkeshaondoka hapa, mkirudi kwake anakwenda kuwahoji wote. Atawahoji waliopelekewa mitume ambao ndo sisi watu wa kawaida, raia, waumini, na atawahoji hao mitume wenyewe aliowatuma kuja kutufikishia ujumbe. Falanasalanna alladhina ursila ilaihim, tutawahoji wale tuliowapelekea mitume wetu ambao ndo sisi waumini. Wala nasalanna almursalin, na tutawahoji pia hao tuliowatuma kupeleka ujumbe wetu kwa watu. Kwa hiyo mimi na wewe tutahojiwa, Na hao waliotumwa kuja kututanabahisha tujiandae na maisha yajayo, na wao pia watahojiwa. Watahojiwa kuhusu vile ambavyo sisi tumefanya. Hawa wamefanya hivi na wewe ndo nilikutuma kwao, ndivyo ulivyowaambia, ndivyo ulivyowaamrisha. Falanakusanna alaihim biilmin, na hata kama kuna mambo watu wameyasahau, wameghafilika nayo, siku hiyo watasema hawayajui. Falanakusanna alaihim biilmin, tutawasimulia watu wote kwa ushahidi uliokamilika. Watasailiwa, watadadisiwa na watahojiwa kwenye mambo ambayo hakuna mtu atasema nimesahau, sijui, sikumbuki, kwa sababu kila kitu kitatolewa uthibitisho wake, ushahidi wake. Wama kunna ghaibin, na eleweni mlipokuwa mnafanya yenu, sisi hatukuwa mbali, kwamba mengine hatuyajui, yalitupita au tuliyahifadhi alafu kumbukumbu zikapotea. Hicho kitu kwa Allah hakuna. Kila ambacho tunafanya leo tukiwa tunafurahia au hatufurahii, tunakipenda au tunakichukia, kuna siku tutakuja kupewa taarifa zake yote tuliyoyafanya hapa, tena kwa uthibitisho na ushahidi kamili. Wama kunna ghaibin, na sisi hatuko mbali na wanayoyafanya viumbe, wala hatuyasahau. Siku hiyo ndiyo watu watapimiwa amali zao, nzuri zao na mbaya zao. Mizani ya akhera haina jiwe la kilo. Mizani ya akhera pande zake mbili za kapani zinawekwa amali za mtu. Upande mmoja zinawekwa amali njema na upande wa pili zinawekwa amali zake mbaya. Faman thaqulat mawazinuhu, mtu yoyote siku hiyo mizani ya mema yake itakapokuwa nzito wakati wa upimaji, faulaika humul muflihun, hao ndio waliofanikiwa, wametumia time yao vizuri na walijituma kufanya mambo yenye tija yanayofaa kule akhera. Mema yake yanawekwa upande mmoja na maovu yake yanawekwa upande wa pili. Mtu yoyote siku hiyo ambayo mema yake yatakuwa ni mazito kwenye mizani, kwa hiyo yataenda chini, upande wa mema utakwenda chini, upande wa maovu utakuwa umezidiwa, umekaa juu. Ndio hiyo maana ya faman thaqulat mawazinuhu, mtu yoyote ambaye mema yake yatakuwa ni mazito, mizani ya mema yake itakuwa ni nzito, faulaika humul muflihun, hao ndio waliofanikiwa, wametumia vizuri dakika zao chache za maisha ya dunia na wakapata kwa kile walichofanya faida ya dunia na akhera kwa pamoja. Waman khaffat mawazinuhu, na siku hiyo ya kupimiwa amali, yoyote ambaye itakuwa ni nyepesi mizani ya mema yake, khaffat imekuwa ni hafifu, upande wa mema mwepesi, kwa hiyo umezidiwa na upande wa maovu, upande wa maovu ndo umeenda chini, wa mema umenyanyuliwa juu. Atakayekwenda katika hali hiyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mema yake ni mepesi kwenye mizani, yamezidiwa na maovu yake. Faulaika alladhina khasiru anfusahum, hao ndio watu ambao wamezitia hasara nafsi zao, nafsi zao wenyewe wamezipeleka kwenye hasara, wameharibikiwa. Kwa nini wameharibikiwa? Bima kanu biayatina yazlimun, aya zetu tulizowapelekea ziwaongoze ili wafanikiwe, wamezidhulumu, hawakuzipa haki yake. Aya imesema vingine na wao wakafanya vingine. Kwa hiyo kama kuna jambo waliamrishwa, hawakutekeleza hiyo amri iliyoko kwenye aya. Kwa hiyo hawakumdhuru mtu, wamejidhuru wenyewe. Kama aya iliwakataza jambo, wenyewe wanalipenda, hawakuacha lile walilokatazwa. Aya imekataza, wao wamefanya, kwa hiyo aya wameidhulumu.
Kama aya iliraghibisha, ilihamasisha jambo, wao watu hawa hawakuhamasika, ule uhamasishaji wakauacha pale pale kwenye maandiko, wakafanya tofauti. Na kama kuna aya iliwaonya jambo, wao wamelipenda, wamefanya lile jambo ambalo wameonywa, kwa sababu wanalipenda wakafanya kwa mapenzi yao, aya wakaidhulumu. Kwa hiyo watakuwa wana matokeo mabaya, wanakwenda kwenye moto wa Jahannam kwa sababu ya upuuzi wao, ile kudharau yao. Walivyoelekezwa hawakuelekezeka, walichoamrishwa hawakutekeleza, walichokatazwa ndo walichokuwa wanafanya kwa sababu wanapenda. Ndugu zangu katika imani, hiyo hali ni ngumu, na tuliopewa angalizo au tahadhari ni sisi, mimi na wewe. Kila dakika, kila saa ya maisha yetu ya hapa duniani ni rasilimali muhimu kwetu. Tunao uwezo wa kuitumia kwa kufanya mema, na yako mengi. Yako mema ya maneno tu ukitamka, yako mema ya matendo wewe utende, na yako mema yanayofungamana na akida, ile itikadi yako moyoni mwako. Unatakiwa ukae vizuri, utumie dakika zako vizuri, kwa sababu kila jema unalolifanya, liwe la maneno, liwe la kitendo, au liwe la akida, hiyo ndo rasilimali yako. Kesho kuna kupimiwa. Ukenda kupimiwa hamuna hivyo vitu, umejitia hasarani mwenyewe. Ayuha alikhwatu alamajid, inna Allaha tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Yawma yajma'u Allahu ar-rusula fayaqulu madha ujibtum qalu la ilma lana innaka anta allamul ghuyub. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata taibin. Wa qala al-habibu al-Mustafa albirru la yabla wadh-dhanbu la yunsa wad-dayyanu la yamut i'mal ma shi'ta kama tadinu tudanu. Wa qala aidan ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha al mushrikun. Ndugu zangu katika imani, Allah ametuambia siku ya kurudi kwake, siku tutakapokwenda kukutana naye, atawahoji waliopelekewa mitume na atawahoji mitume wenyewe. Aya inayothibitisha kwamba Allah atawahoji waliopelekewa mitume zipo nyingi. Mojawapo tupitie katika sura ya 28, Suratul Qasas, aya ya 66, aya ya 65 na 66. Allah anasema wa yauma yunadihim, siku atakapo waambia. Yunadi inatokana na neno almunada, na munada ni public statement au public speech, ni maneno yatakayosemwa hadharani kwa sauti pana, siyo ya siri. Kinyume chake ni munaja, ni mnong'ono kwa siri, watu wawili wamekaa wananong'ona. Kwa hiyo wa yauma yunadihim, siku ambayo Allah atawatangazia, atawaambia kwa sauti kubwa hadharani waja wake wamekusanyika pamoja.
Madha ajabtumul mursalin, nyinyi nilikuleteeni mitume. Yani hiyo ndo tutahojiwa sisi, tutaulizwa sisi. Nilikuleteeni mitume wangu, niliwapa mitume hao ujumbe wangu, muongozo wangu. Madha ajabtumul mursalin, muliwaitikiaje? Muliupokeaje ujumbe wangu waliokuja nao wajumbe niliowatuma kwenu? Jawabu ya swali kila mmoja atakuwa nayo mwenyewe, kwa sababu tuna tofauti katika kuwapokea au kuwakubali hao mitume. Kila mmoja hufanya kivyake. Kwa hiyo kwa mujibu wa alivyofanya mtu ndivyo atakavyojibu swali hilo. Hatutofanana katika majibu yake. Wengine wamepokea positively na wengine wakapokea kinyume chake negatively. Na pande zote hizo mbili watu wametofautiana sana. Wema wanatofautiana na waovu pia wanatofautiana. Kwa hiyo jawabu ya maswali ya huko kila mmoja ni muhusika kwa kujibu mwenyewe. Nimetuma mitume wangu kwenu, muliwapokeaje? Muliuitikiaje ujumbe waliokufikishieni? Falanaqusanna alaihim biilmin wama kunna ghaibin, tutawasimlia. Hata kama kuna mtu atasema sijui, sijafikishiwa, hajaja muonyaji, uthibitisho wa kwamba hayo majibu yake si kweli utapatikana siku hiyo. Watu watapewa maelekezo ya kina, kwa sababu muda wa hisabu na malipo ni mrefu. Kila mmoja atakinaishwa kwa hoja, ushahidi, dalili. Kwa hiyo ni sisi, mimi na wewe, tutaulizwa mbele ya Allah, tumepokeaje ujumbe wa mjumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwenye sura ya 5, Suratul Maida, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba atawahoji mitume, wa yauma yajma'u Allahu rusula fayaqulu madha ujibtum, kumbukeni siku ambayo Allah atawakusanya mitume wote aliyowatuma hapa duniani, na umma zao zitakuwepo, raia wao watakuwepo, waumini wafuasi wao watakuwepo, watahojiwa wafuasi na watahojiwa hao viongozi waliopewa dhamana. Wa yauma yajma'u Allahu rusula, siku ambayo Allah atawakusanya mitume wote aliyowatuma hapa duniani. Fayaqulu, awaulize awahoji, madha ujibtum, nilikupeni jambo langu zito linasumbua, hamkuishi kwa raha kwa sababu ya kufanya kazi yangu. Nipeni ripoti yenu ya kazi, mumejibiwa nini? Mmepokelewa vipi? Kwa hiyo na wao jawabu kila mmoja atakuwa anayo, kwa sababu kama wanavyotuambia watu wanawachuoni kwamba watu walioishi kwa dhiki zaidi hapa duniani hawakupata raha ya maisha ya dunia ni mitume wote. Inna ashadda nnasi balaan, watu walioishi duniani kwa majaribu makubwa, mitihani mizito, al-anbiya'u ni mitume. Thumma al-amthal fal-amthal, halafu kila wale wanaowafuata mitume kadiri daraja yao ikawa kubwa ya kiufuasi, ya utiifu, na mitihani ya dunia kwao ndo inakuwa mikubwa zaidi, kwa sababu watu hatufanani. Huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min, Allah ndiye aliyekuumbeni nyote, lakini baada ya kuumbwa mkishafika hapa duniani mnatofautiana, wengine wanamkana muumba wao, wengine ndo wanamkubali muumba wao. Kwa hiyo wanaomkataa na wanaomkubali hawawi vichungu kimoja, hawaishi kwa amani, hawana urafiki, kila mmoja ni adui kwa mwenziwe. Kwa hiyo dunia haishi mitihani, misukosuko, balaa, Fitna ni nyingi, kwa sababu minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Wengine wanaona dunia ndo wamefika, hakuna chengine zaidi ya dunia. Juhudi yao yote wanaipoteza kujenga dunia yao. Sasa ukiwaelekeza akhira, ukiwaambia mambo ambayo yanavuruga akhira yao, wao unawakorofisha, kwa sababu yanaharibu mawaidha yako ya dini, yanawaharibia maslahi yao ya dunia. Kwa hiyo hawawezi kukubali, hawawezi kuvumilia. Ndio maana dunia inakuwa na fujo tu. Minkum man yuridu dunia, kati yenu dunia ndiyo chaguo lao la kwanza, wanalinda dunia yao kwa gharama yoyote. Wa minkum man yuridu al-akhirah, na miongoni mwenu wamo ambao wanafahamu akhira ni nini, wanaitafuta akhira. Kwa hiyo wenye kutafuta na kulinda dunia yao ni mahasimu wa wale ambao wanatafuta na kulinda akhira yao. Mtu akielemea dunia anaiharibu akhira yake, na anayekwenda kwenye akhira anaharibu maslahi ya watu wa dunia. Kwa hiyo hawawezi kuvumiliana, panatokea mivutano mikubwa. Kwa hiyo mumin kaambiwa achague, ajipime, ajiangalie kama anaamini kuna maisha baada ya haya, na maisha hayo ya hapa ndipo yanapotengenezwa. Kaandaa nini kwa ajili ya maisha hayo ambayo hapa ndo yanatafutwa? Ya ayuha alladhina amanu taqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighadin, enyi waumini mcheni Allah, muogopeni Allah, jikingeni na shari za Allah. Na kila mtu awe anajikagua kila wakati, kesha tanguliza lipi la maana kwa ajili ya maisha yajayo. Wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun, na mcheni Allah, Allah anajua mnayoyafanya yote. Kwa hiyo mnayoyafanya yafanyeni yawe mazuri, yeye aridhike nayo na nyinyi mkaridhike mtakachokwenda kukuta kakuandalieni. Ayuha alikhwatu lamajid, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum biamrin badaa fihi binafsihi wa thanna bilmalaikati almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayuha almu'minuna min barriyati jinnihi wa insihi faqala taala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana ighfir lana dhunubana anna sayyiatina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumi alkafirin. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka samiu du'a. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Rabbana alif bayna qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subula salam wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur birahmatika ya azizun ya ghafur. Rabbana aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asik wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Rabbana matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma abqaytana waj'alhu al-waritha minna waj'al tha'rana ala man zalamana wansurna ala man adana wala taj'al musibatana fi dinina wala taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina wala tusallit alayna bidhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamuna innaka antal azizul karim. Allahumma rabbana sallim al-hujjaj wal ummara ila baytika al-haram والزائرين قبر نبيك محمد الرسول عليه الصلاة والسلام وسائر المسافرين في برك وبحرك وجوك من المسلمين أجمعين. ربنا اغفر للمؤمنين والمؤمنات Walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-azima al-jalila al-karima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa aqimi salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.